Idrisa Hamimu ambaye kwa ndo nashughulika shughulika hapa kwa kujitolea.
Ah, umejitolea, hujaiwi hata posho.
Ah, sijapewa hata hata sijapewa.
Hujaiwi. Na muda gani unajitolea?
Na mwaka wa tatu kabisa.
Bure? Unajitolea kwenye nini?
Na hapa nakuja kama hivyo, wageni wakuja, nakuja kuwafungulia, nafunga, nakuja hapa kuja msafi safisha safisha kule.
Eh. Eh. Afisa mdhamini, vipi mambo haya?
Maji wanataka kufunga maji kipindi cha nyuma alichokiingiza maji, waingiza maji maana hajalifunga.
Huyo mnamjua si?
Huyu haja, kuna wengine haja kwa mkataba. Kuna mikataba walikuja wakaajiriwa. Kuna wengine wana mikataba sasa hivi na kuna wengine.
Wewe mtu miaka 3 anaangalia jengo unasema humtambui.
Mheshimiwa, hapo nitajitafuta kwa sababu mimi nilikuwa bado sijafika huko.
Wewe umefika lini?
Hapa kama miezi 6 tu ndio kupata hizi zamani. Kwa hivyo nilikuwa nipo lakini si kwa hivi.
Na umefika jana baada ya kwamba muona juzi umetaka kukaa ndani ndio jana ukapiga sop sop.
Yani kuhusu mikataba, yani nilikuwa sijafika ile level nilo sasa hivi.
Kimsingi mheshimiwa,
Haya.
Inshallah tutakuchukua kwa mkataba.
inaongeza hapo.
Inshallah.
Ushanifahamu?
Asante sana.
Tutakusaidia maana umeonyesha uzalendo wa miaka 3.
Sawa sawa.
Na leo nitakusaidia 100,000 ukanywe chai, nitakupa moja yangu mimi.
Haya, asante sana.
Sawa?
Haya, asante sana.
Maana wewe mzalendo wa kweli. Afisa mdhamini,
Naam, yakaa maji humo.
tuhakikishe huyu ndani ya wiki moja kutoka leo awe kashafanya mambo ya mkataba.
Aha. Basi sasa.
Sawa?
Na umwongeze 50,000.
Chukua na pangu. Lolote, lolote, umenisikia?
Naam.
Hujapewa ajira ndani ya wiki moja. Hujaambiwa chochote, nipigie simu namba yangu nishakupa.
Haya, asante sana. Asante.